Hili ni jambo la kusikitisha sana, na sijatarajia kama Wakenya wanaweza tumia ulemavu ama udhaifu wa mtu kwenda viral kutumia huo udhaifu.
Aya. Aya.
Ni jambo la kuumiza moyo. Hebu sikiza sauti ya huyu kijana.
Aya. Aya.
Sasa wanatumia hiyo sauti ili kwenda viral. Wengine wakifahamu ni makosa, wengine wakikosa kufahamu ni si makosa. Lakini kwa yote, jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba wenye wametumia hii video wengi ni vijana wenye bado wanazaa. Wengi ni vijana ambao hawajazaa na wanatumia ulemavu wa mtu kwenda viral.
Aya. Aya.
Guys, I'm really disappointed. I don't understand why a TikToker anaweza fanya challenge ya Raila Junior in the name of likes and follows. I don't understand why. Si fiti, si poa, and you should accept to be corrected. Yeah, that is inhuman. Unafanya sasa ni hujui nini ilifanyika kakua hivyo, and then you're there na nini yako kwenda kufanya challenge kaa hiyo. TikTokers manze, si kwa ubaya, lakini hiyo si fiti, si poa.
Aya. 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 Aya.
Biblia inasema kwamba, hata wacha Biblia, even msemo inasema kwamba utapanda ulichokivuna. Mnapanda ulemavu katika maisha yenu na mtavuna ulemavu.
Aya. Aya.
Mtazaa vilema, na hata nyinyi the same ugonjwa ambao umemshika unaweza kukushika ukiwa uko hivyo tu na ukuwe kilema. Unaona? Kuna mwenye alisema usitukane mkunga uzazi ungalipo. Una imitate, unaigiza mgonjwa na wewe bado hujazaa. Unaigiza mlemavu na wewe bado hujazaa. Mimi naomba wale ambao walifanya kwa kutokujua, Mungu awasamee, haya yasitendeke kwenu na mfute hizo video kwa akaunti zenu. Lakini wale ambao mmefanya kwa kujua ni makosa, hicho ambacho mmekipanda katika maisha yenu mukivune, mukivune na muonje matunda yake. That was not good. In fact, wale ambao wamefanya hii kitu mimi siwahesabu kama Wakenya. How siwahesabu kama Wakenya? How can you go to your own citizen, your fellow Kenyans? Eh? Kijana kama huyu, kijana mwenye amesema it was by the hiyo sauti ukisikia, hiyo sauti iko na uchungu ndani yake. Sauti ya haya, hiyo sauti iko na uchungu ndani yake. So if you don't understand it.
Hello. Ni uchungu sana. Mimi kitu imenishikilia, yani kitu imeshika moyo yangu leo ni matanga ya jana ya baba Raila Amolo Odinga. Na result ni nini? Result nimeona ni kama result inaenda kuumiza wa vijana wengi na wasichana wengi sana. Ukiangalia hii picha nimeweka hapa, ukijua kuna sisi wako ama brother wako amefanya hii challenge, ongea na yeye. Hii si kitu poa. Saa hii challenge wamefuata karibu watu 515 wamefanya hiyo. Wanachukua hiyo sauti ya Raila Junior wanatumia, na huyu kijana ni mgonjwa. Wanajifanya wakwe kama yeye. Masaa alikuwa anasema haya haya, ndugu yangu na sisi wangu, wewe unafanya challenge kama hii ndiye utrend. Naona wana trend sana. Ukipata video iko na over 3000 comments, hiyo video inaelekea karibu 1 million. Na aki wanafanya mbaya, wanaangalia vile wanafanya hivi hapa. Mtu akikuweka ndani utapata punishment, yani ile punishment hujui. Mungu atakupunish accordingly. Usione huyu jamaa ako proud akikaa hivyo. Ni kama wewe hujawahi ona mtu akigonjeka kwenu. Hujawahi ona mtu, kusema tu kweli, watu wanasemanga mama yako ama ndugu yako, kama mama yako ni mwende wazimu kwa soko, Hautasahau, yaani huwezi ogopa kwenda kuongea na yeye. Huwezi ogopa hata kubaia chakula. Huwezi ogopa kubaia nguo. Lakini kama si mama yako ama si ndugu yako, unaweza hata kumfukuza, unaweza hata kumchapa, unaweza hata kumchekelea. Lakini mbona unachekelea huyu kijana because si ndugu yako? Eh? Mbona unafanya kitu kama hii? Ndiye kitu mimi sijawahi ona vile nilianza hii mambo ya TikTok, sijawahi ona kitu kama hii. Hii ndiyo the reason why hii generation yangu, hii generation watu wanakufa sana kulingana na tabia zetu. Tunafanya mbaya. This is bad. This is bad, very bad. Very bad kufanya challenge na kitu kama hii. Very bad ukifanya challenge na ugonjwa. Very bad. Mimi nimeshangaa sana wasichana, na kuna mtu ako na 45 years wamefanya challenge kama hii na hii kitu. Toeni hizi vitu nje baba. Ombeni forgiveness. Bado unazaa na unafanya kitu kama hii. Ni uchungu sana. Ni uchungu kabisa. Nimekataa. Nimekataa. Mimi nimekataa hii. Mungu, just forgive them. Wajui kitu wanafanya.
So this is what caused the right side of my face to get paralyzed. So it's not what people always assume is Bell's palsy. It's not really Bell's palsy, which is a different form of temporary paralyzation. It is an acoustic schwannoma. So this acoustic schwannoma, I think it's a genetic condition from my mom's side, and
Watu wanasemanga tu kweli. Matanga ikifanyika mahali, kila mtu akikuja kwenu, kuna mtu anakuja kuangalia na hii boma watu wanakula, na hii boma watu wamevaa aje, na hii boma watu wanakaa aje, na hii boma anaangalia hata kitu anasaiba. Kila mtu akikuja kwenu anaangalia alitoka bila kukula, alifanya nini, alifanya nini, na hii boma watu wameorganize aje. Lakini huyu msichana nimeweka hapa chini, huyu msichana nimeona ana trend sana, na wako wengi wamechukua sauti ya kijana ya Raila Amolo Odinga, Raila Junior, vile alikuwa anasema haya haya, wanafanya naye challenge, but wako wengi, hiyo clip ina trend sai sana, na kitu ajui ule kijana ni mgonjwa, ajui ni kama stroke ndiyo ilipiga huyo kijana, unaona, ikafanya anakaa hivyo. Wana demonstrate vile mdomo ya nani ya Raila Junior inakaa. Hata nikasema shida ni nini? Unapata huyu msichana ukiingia kwa akaunti yake anaitwa Awino. Awino Nyarawino, Nyarowino, Awino Nyarawino. Huyu ni mtu tunatoka naye Luoland. Ana demonstrate kitu kama hii. Mi sijui kama watu wajui una demonstrate ugonjwa. Yaani mtu mgonjwa hata juni yako anatamani akae vile anakaa. Hata yeye mwenyewe anasikia uchungu sana. Lakini watu hawana utu. Unachukua hiyo kitu una demonstrate naye. Unarudia we pia unajaribu kuweke mdomo yako vile yake inakaa. Je, ukiangalia huyu msichana ni kama bado sometime hata hana bwana. Na kama anaweza kuwa na bwana, hawezi kuwa na watoto wangapi? Watatu. Hata yeye mwenyewe bado ni mdogo. We pia ile kitu inafanyia ya junior inaweza kufanyia. Na mimi nimekupea tu advice kama unaweza kuwa sisi wangu. Lakini before ufanye kitu, fikiria mara ngapi? Mara mbili. Wacha kutafuta likes na nini na followers na vitu kama hizo.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Aya. Aya.